Yenyewe tufike wa sidratul muntaha. Tayari sasa naanza kuona kila mara ule mkunazi unaomalizikia mambo yote, naanza kuona sura zile hivi sasa mimi. Ibn Mas'ud akafahamu kwamba sasa yasemwayo sasa yapo, na kama yapo yanakuja, Mtume sasa atapata ile kadhia ya mauti sasa. Qala Ibn Mas'ud, akaambia na swali langu bwana Mtume. Akaambia uliza. Faman yughassiluka ya Rasulallah, nani atakukosha wewe mwili wako Mtume? Tuambie kabisa hapa kwa mapenzi yetu tulionayo hapa, tutagombana sote hapa sisi. Hebu tutajie watakaingia ndani kukosha mwili wako na nani? Qala, Mtume akajibu, rijalun min ahli baiti, kwanza ni watu wanaume katika watu wa nyumba yangu waliohusiana na mimi kwa damu sana. Na siku zote maiti atakiwa ashughulikie mambo yake, ashughulikiwe na watu ambao wamemhusu sana. Kuna mambo ya siri kule wanataka watu wahifadhi kwenye maiti yao, wasitaje taje, lakini kama watamruhusu mtu kwa heshima yake wanaweza kumruhusu vile vile, lakini watu wa maiti hasa wa damu ndio wahusike zaidi. Al-adna fal-adna, waliokurubia kwa nasabu na waliokurubia, maa malaikatin kathirina, hawatakuwa peke yao wakoshaji, pamoja na malaika wengi watakuja. Na malaika hao sasa hivi wamejaa hapa chumbani, yaraunakum, nyewe wanakuoneni, min haithu la taraunahum, katika hali ambayo nyinyi hamuwaoni. Washafika sasa hivi tabe hapa. Thumma madha, baada ya kujibiwa hili, kisha Ibn Mas'ud akauliza nini tena? Fima nukafinuk, tukukafinie nini ya Rasulullah? Annabiyul azim khairu khalqi llahi wa innaka la'ala khuluqin azim, tukafinie nini ya Rasulullah? Qala, Mtume akamwambia, mimi si katika maraisi, si katika wafalme, nataka sanda yangu iwe fi yamaniyatin, ni kile kitambaa kitengenezacho Yemen.